الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
حصريا على شبكة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Juzi tulizungumzia hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo ilikuwa ikizungumzia mambo matano ama mambo tano, na tukazungumzia moja ambaye ni ittaqil maharima takun abada nas. Leo biidhnillahi taala tutaishi na warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas. Ikhwata al-iman, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hiyo hadith, ittaqil maharima takun abada nas, ujichunge na haram, mambo yote ambayo kwamba ni haramu utakuwa mwabudu kubwa, yani unakuwa mwabudu ambaye kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mkubwa sana. A'bada nas ni yule mtu ambaye kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas, na uridhike na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekugawia, utakuwa mtajiri. Idhan hiyo ndio tutachambua leo inshallah taala. Yule mtu ambaye kwamba amefaulu kabisa katika dunia hii ni yule mtu ambaye kwamba anaridhia na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemgawia katika dunia, amempa, kama ni mali, kama ni afya, kama ni watoto na kama vitu vingine yote yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia na amekupatia, unaridhika nayo, unafaa kusema alhamdulillah. Kama uko na kidogo, kuna mwingine hana hata hiyo kidogo. Kama uko na mingi, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akupe mitihani nayo. Na vile vile Muislamu, kama hauna kitu, onyesha uvumilivu katika kutafuta kwako, na kama unapata kwa njia ya kheri au shari, sababu mara nyingine unaweza tafuta kwa njia ya kheri, lakini lazima uvuke shari ndio uende upate kheri. Unaweza kuwa na unasumbuliwa mahali fulani, lakini ukipita utakuwa utafaulu. Kwa hivyo kwa kutafuta kwako, kila kitu ambaye Allah atakuandikia kheri na shari, lazima uwe na uvumilivu juu yake. Na nataka nikujulishe ya kwamba utajiri wa ukweli kabisa ni utajiri wa moyo. Utajiri wa ukweli kabisa ni utajiri wa moyo. Watu wengi sana unawapata wako na bahati kubwa sana wa kupata dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia dunia, lakinnahum fuqara an-nafs, lakini utawapata kwamba maskini wa nafsi, yani ni wanyonge sana. Wako na mali, wako na pesa nyingi sana, lakini utawapata ni wanyonge. Yani mabudget zimekuwa mingi hadi mtu anachanganyikiwa na ako na mamilioni ya pesa, achanganyikiwe, yani hiyo pesa ataigawanya vipi? Na hiyo ikhwatal iman ni miongoni ya udhaifu ya imani. Yani imani yetu imekuwa chini, hatuna qanaa na mali yetu na hatuna qanaa na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Utapata watu kama wale ni watu ambao kwamba wao ni mafukara wa nafsi, na vile vile ni masakin alqalb, na vile vile wao watakuwa maskini sana moyoni mwao, sababu tamaa imewafunga nyoyo zao, tamaa imewafunga nyoyo zao kwa njia ya kufaulu. Na utajiri wa ukweli ni utajiri ambaye kwamba ni ya moyo, na vile vile kuridhika kwa yale Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na utulivu wa nafsi. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba mali kama hizi haitokusaidia siku ya Kiyama. Alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku hiyo ya Kiyama mali haitokusaidia wala watoto hawatakusaidia isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nyoyo ambaye imesalimika na haya mambo ambayo kwamba ni mengi.
Kama tamaa, imesilimika na kulia, imesilimika na kuteta, imesilimika na kupiga nduru ati oh, budget yani mambo imekuwa ghali, budget imekuwa tight, bala bala, vitu kama hizo. Kwa hivyo yale Allah amekupatia, sema alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atakufanya mtu ambaye kwamba amefaulu katika dunia na akhira. Na ujue kwamba nyoyo ambaye kwamba imepata afya kutokamana na haya vitu ndio moyo ambaye kwamba itakuwa kutulia katika dunia na akhira, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu, wale ambao kwamba waliamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ambao itatulia nyoyo zao kwa kudhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni ya kwamba kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu na utaji Mungu tabaraka wa taala ndio nyoyo ya watu inatulia. Tafuta riziki yako na vile vile dhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapata mali, dhukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Haujapata, dhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Kwa ufupi, ridhika na yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Ya tatu, ikhwatal iman, ya tatu al-ihsan ila al-jar, ni mtu kuwafanyia mema jirani yake. Miongoni ya alama ya imani, na vile vile inakuwa ni kitu muhimu sana. Miongoni ya alama ya imani ni mtu kutengeneza na kuwafanyia mema jirani yake, na mambo ambayo kwamba wewe waweza fanyia mema jirani yako nayo ni mingi sana. Ya kwanza ni wewe kurudisha salamu. Jirani yako ametoka nje akakusalimia, asalamu alaikum, unamsalimia, unarudisha wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama unataka kuongeza vitu zingine kama umeendeleaje, habari ya watoto, umeamkaje, ni sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha huyitum bitahiyya, mtu akikusalimia na salamu fahayu bi ahsana minha, wasalimie na mazuri zaidi. Mazuri zaidi ni kuongeza vitu zingine ambazo kwamba ni za umeamkaje. Ama akikusalimia na asalamu alaikum peke yake unamrudishia na wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh, wamtabasamia. Kama unataka kumsaidia na kitu unaweza msaidia. Hiyo ndio ahsana minha, ya ahsana minha au rudduha. Ya pili, ijabati da'wa. Jirani yako amekualika kwa harusi ama kwa sherehe ama kwa nyumbani kwake tu akwambia leo karibu nyumbani, basi wafaa kuitika. Usijifanye busy sana kwa kwamba wewe ni busy, unakimbia nyuma ya mali, unakimbia nyuma ya biashara, hauna nafasi na jirani yako, hauna nafasi na watu wako. Usifanye hivyo. Jirani akikuita unafaa kuitika, na hiyo ni karamu, yani unamkarimu jirani yako, unaitika, na hiyo ni miongoni ya wema ambaye kwamba wafanyia jirani yako. Na vile vile wakaful adha anhu, vile vile wazuia mabaya yako isiwafike. Kama ni chafu usimage kwa mlango yao. Kama ni uko na redio ambayo kwamba ni ya maspika kubwa kubwa, muziki ambayo kwamba unaitoa kwa hii nyumba yako, isiudhi jirani yako. Naam, hata kama ni ya Qur'an, hata kama ni kusikiliza habari, usiweke volume kubwa sana ambaye waudhi jirani. Maybe jirani yako wao wakati hiyo ni wakati ya kuabudu, wako ndani ya sala au wako ndani ya yani, ama wanasoma Qur'an ama wanafanya dhikr. Usiwaudhi jirani yako kwa kuweka volume ya music ama unaweka volume ya unasikiliza habari, unaweka volume kubwa sana, usiwaudhi nayo. Vile vile watoto wako wasiwaudhi jirani, unazuia watoto wasiudhi jirani. Hiyo yote ni miongoni wa kuzuia mabaya yako isifike jirani. Na vile vile watahammuli adhabu, kama jirani ni msumbufu, jirani anasumbua, watoto wake wanasumbua pia, uvumilie. Hiyo ndio ihsan ya jirani, unavumililia. Hiyo pia unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na ukikosa jirani yako zamani, ukitoka nje unawapata wako nje, ama mara nyingine yani mnakutana, lakini siku mbili tatu nne jirani yako ukawakosa, uwatafute, mwambie jirani yangu habari, uende wapigie mlango waulize kwamba jirani yangu habari zenu, kwani siku hizi mumeenda wapi? Waulizie, watafakudi jirani, unamtafuta, unamtafuta, unamjulia hali, maybe ni mgonjwa, maybe amekufa, hauwezi ukajua. Kwa hivyo ni mzuri sana jirani yako wewe kuitafuta. Na mambo nyingine ambayo kwamba unafanyia wema jirani ni waqadai hawaijihi. Kama ako na shida ama ako na mambo fulani, kuna barua fulani unataka kupeleka ofisi, usaidie yeye.
Kuwa katika haja yake, Allah pia subhanahu wa ta'ala atakuwa katika haja yako. Timizia jirani haja yake, Mwenyezi Mungu atatimiza haja yako. Nyingine ambayo kwamba ni mzuri kuwafanyia jirani wa sitrihim, unamsitiri kama jirani mtoto wake anaenda mbaya, ama jirani wako yeye ni mtu ambaye kwamba hasali, ama jirani yako ni mtu ambaye anafanya ovu, unamsitiri pamoja na kumpa nasaha. Unampatia nasaha, unamwambia jirani yangu, Uislamu haitaki hivi, Uislamu inataka ya kwamba ufanye hivi na hivi. Pamoja na hiyo unampatia nasaha, halafu unamsitiri. Si mzuri jirani yako akifanya ovu ama mtoto wake amefanya makosa, uende ukamtangaze, umwambie hey, jirani, mtu fulani ako hivi, ako hivi na hivi, haufai. Allah subhanahu wa ta'ala atakusitiri nawe pia ukimsitiri mwenzako. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba anafaa kusitiriwa ni jirani pia. Kwa hivyo jirani yako ukimwona na ovu, ukimwona na mabaya, unamsitiri pamoja na kumpa nasaha. Vile vile unachunga heshima yake. Miongoni ya heshima yake ni msichana yake ya kike, kama ya havai hijab, unamweleza, unamfundisha, unamwambia msichana, we ni msichana ya Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wanawake wa Waislamu wavae hijab, ni mzuri kuvaa hijab, unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ridha ya Mwenyezi Mungu, unapata thawabu. Unamwambia mtoto kama ule, unampa nasaha. Naam, unampa nasaha na unachunga heshima ya mtoto kama ule, ni mtoto wa jirani, heshima yake. Na ukichunga heshima ya mtoto, umechunga heshima ya baba yake na mamake. Naam. Kwa hivyo usitoe vile vile siri ya heshima ya jirani yako. Naam. Na vile vile unampa nasaha. Na kwa ufupi sana, ikhwatal imani, jirani ni tatu. Jirani ni tatu. Jirani ya kwanza ni jirani ambaye kwamba ni Muislamu, tena ni jamaa ambaye ni qaraba, vile vile ni jirani ambaye kwamba ni Muislamu. Jirani Muislamu, tena jamaa ambaye ni qaraba, tena ni jirani yako. Haki yake ni tatu: haki ya Uislamu, haki ya jamaa na haki ya jirani, kwa sababu anakaa na wewe. Jirani ya pili ni jirani ambaye kwamba ni Muislamu lakini yeye si jamaa. Jirani ya Muislamu na ni jirani yako, ana haki mbili, ni haki ya jirani, ni haki ya Uislamu. Kwa hivyo unafaa kuchunga haki yao. Vile vile kuna jirani ya tatu ambaye ni jirani ambaye kwamba ni mkafiri. Jirani mkafiri anakudai haki moja, ya kwamba yeye anakudai haki ya ujirani. Haufai kukosea mkafiri ati ni mkafiri kwa sababu yeye yani si mtu ambaye kwamba ni Muislamu, haabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ati unataka kumvuka paka, unataka kumharibia sifa au unataka kumfanyia makosa, hiyo haifai katika dini ya Kiislamu. Huyo jirani ambaye kwamba ni mkafiri anakudai haki moja, haki ya jirani. Chafu haufai kumwaga mbele ya mlango wake, wala kelele haufai kumpigia. Vile vile watoto wako hawafai kumuudhi watoto wake, au hawafai kuudhi jirani kama ule. Kwa hivyo huyu jirani vile vile anaweza kuwa na haki ya qaraba, anaweza kuwa mwenzake ama ndugu yake amesilimu, lakini yeye hajasilimu. Kama ni hivyo, anakuwa na haki mbili, haki ya qaraba na haki ya jirani, kwa wale ambao kwamba cousins, mmoja amesilimu mwingine hajasilimu. Kwa hivyo ikhwatal iman, lazima tuchunge haki ya Waislamu wote kwa jumla, haswa haki ya majirani lazima tuichunge biidhnillahi taala. Mambo ya nne, naam, ikhwatal iman, ya nne, Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ahibba linnasi ma tuhibbuhu linafsika, pendea wenzako yale ambayo kwamba unapendea nafsi yako. Hii Waislamu siku hizi hawazingatii wala hawaangalii. Ikhwatal iman, kuna vitu vingi sana ambaye yatendeka pembeni, nyumbani, barabarani, sokoni na sehemu zingine ambazo kwamba nyingi sana. Vitu gani ikhwatal iman? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakwambia wewe Muislamu, Hibba linnas ma tuhibbu linafsika, pendea wenzako, pendea watu wapate yale vitu ambavyo kwamba wewe wapenda nafsi yako ipate. Wewe unapenda nini? Unapenda nyumba, unapenda gari, unapenda maisha ambayo kwamba ni mazuri, unapenda leo ukienda soko uuze angalau kitu ambayo kwamba waweze letea watoto yako. Vile vile pendea wenzako, vile vile pendea wenzako. Unapenda kwenda ibada kila wakati, kuswali katika masjid, katika jamaa, pendea vile vile wenzako. Vitu ambazo kwamba siku hizi imeharibu Waislamu, ama Waislamu mara mengi sana hawazingatii ni unapata Waislamu duka yao iko sehemu moja, halafu unapata siku hizi vile ambavyo kwamba tunasikia Waislamu ndio wanahasidiana, Waislamu wanahasidiana mpaka wengine wanakatiana umeme. Utapata jirani umeme ni moja, yule ambaye kwamba ni boss ama ako na biashara zaidi ya huyu anakata umeme ya mwenzake ili yeye biashara yake iende chini, ama anasema ya kwamba biashara ya huyu itani affect, ama biashara ya huyu inaharibu biashara yangu. Ikhwata al-imani, sikia hii maneno tamu sana ya Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Anasema ya kwamba mimi nimekinai, nimekaa kwa raha kwa sababu najua kwamba riziki yangu hakuna mtu anaweza kuichukua. Jua ya kwamba ikhwata al-iman, riziki yako ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukunyang'anya. Kwa hivyo kama kuna customer leo anaweza rauka kwa duka yako na Mwenyezi Mungu ameandika anakuja kwa duka yako, hata watu wakiweka watu 20 kwa barabara wamzuie, hawezi wakazuia. Kwa hivyo ikhwata al-iman, iqna, kuwa na kinaa na yale ambayo kwamba Allah amekupea, vile tulivyosema kwa part 3 ama kwa part 2. Kwa hivyo natakikana Muislamu hata kuna siku nyingine nilikuwa kwa duka moja ambaye kwamba ni wa jamaa tu. Wakati nimekaa, huyu jamaa wetu akauzia customer ya kwanza, customer ya pili, customer ya tatu. Ni Nairobi. Nimekaa tu mimi nilikuwa tunaangalia. Alafu kuna duka ya mama ambaye kwamba ako hapa hivi, yeye hakukuwa ameuza. Na sikuwa nikiona mama akiuzauza. Basi huyu jamaa ambaye kwamba nimekaa naye tunapiga story, kuna customer ameingia. Akaonyesha simple ya nguo, akamwambia hii nguo uko nayo? Jamaa akasema ya kwamba sina, huyu mama ndio ako nayo, uzia, yani akuuzie. Subhanallah. Na ujue wallahi billahi, mimi wakati nimeangalia ndani ya duka yake, the simple one, ile nguo ambayo kwamba kijana amebeba ilikuwa kwa duka yake. Lakini nilipomuuliza, jamani, si nguo ndio hii? Mimi akaniambia wewe nyamaza. Akaingia mama akaamuka akamuuzia. Unajua ule mtu yeye ameuza kwa customer ambaye kwamba wawili watatu wanne, wallahi aliuza kitu kama 3000 and something. Na huyu mmoja ambaye kwamba alipita peke yake amechukua, unajua amechukua nguo ya 7000 kwa mama. Nilikuwa naona pesa mama anahesabu. Nilimuuliza baada ya jamaa amenunua kila kitu akaenda, nikamuuliza akhi, mbona umefanya hivyo? Si nguo uko nayo iko hapa? Akasema akhi, vile mimi nataka watoto wangu wakule, ndio huyu mama pia anataka watoto wake wakule. Na hajajua huyu ndugu yangu ya kwamba huyu mtu ambaye kwamba yeye amempitisha na akampatia mama amuuzie, hakujua anaweza nunua 7000. Hakujua. Lakini hata bila na ameona, wala hakukuwa na juta aseme ah, mbona nimepitisha hii pesa, ni pesa mingi sana. Hakusema, amesema alhamdulillah. Wallahi ni kitu ambayo kwamba imenifanya nilie. Amesema alhamdulillah. Sababu nini? Sababu inawezekana huyu mama maybe watoto yake ni watoto ambao kama ni mayatima. Inawezekana huyu mama watoto yake hawajakula. Inawezekana huyu mama mzee wake hayuko, hakuna mtu mwingine anamsaidia. Unaona ya hii pesa ambayo kwamba 7000 amepata, zingine maybe anaweza rudisha kwa duka, zingine anaweza saidia na watoto wake waende wakule jioni. Kwa hivyo ikhwatal iman, wasaidiane Waislamu. Wasaidiane kwamba kama unapendea nafsi yako kitu, pendea mwenzako. Ukiona duka yako watu wananunua vitu mingi sana, basi patia chance jirani yako, yeye pia angalau apate 200, 500, 1000 ya kupelekea inshallah taala watoto yake. Siku hizi unaona biashara hakuna kila mahali. Kwa Hivyo msaidiane inshallah taala. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairal jazaa. Ya mwisho ambaye ni ya tano, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia, wala tukthiri dhahika fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, wala usikathirishe kwa kucheka sana, sababu kucheka zaidi inaufisha moyo. Ikhwata iman, kucheka ni miongoni ikhwata iman, kucheka ni miongoni ya tabia ya Kiislamu ambaye ni mzuri, sababu wanyama hawacheki, wanyama hawacheki. Na vile vile Muislamu anacheka kwa mambo ambayo kwamba yeye amefahamu. Unaangalia kitu umefahamu, imekuchekesha ndio unacheka, au kuna kitu umesikia ukashangaa nayo ukacheka. Na hiyo kucheka ambayo kwamba ya kawaida, hiyo haikataliwi, dini inaruhusu, bali dini inakwambia kwamba kila wakati unatembea tabasamu, ukuwe na utabasamu na tabasamu kwa uso ya mwenzako, unafaa kutabasamu. Uislamu inataka wala haikatai, lakini ile kicheko ambayo kwamba inakataliwa ni kicheko ambayo kwamba ya bure, kama vitu ambayo kwamba Churchill inafanya, wanachekesha watu, ama wewe umekaa tu, kuna mtu ambaye kwamba fani amekaa na wewe anakuchekesha na vitu ambazo kwamba hazina maana, leo yote wachekacheka mpaka unalia. Na mara nyingine maybe katika sala yako haujawahi lia hata siku moja. Katika sala yako ya kuswali ambayo umesimama mbele ya muumbaji wako Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya sala hizo haujawahi lia hata siku moja, lakini vitu ambavyo hazina maana mtu anasema mbele yako kisha wacheka hadi walia. Hiyo ikhwatal iman, moyo wako umekufa, moyo wako umekufa. Na nakutahadhari sana na nakutahadhari ya kwamba ikhwatal iman, usiwe miongoni ya wale Allah subhanahu wa ta'ala amesema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, hakika imewafunga moyoni mwao yale vitu ambazo kwamba wameitenda ambazo ni ovu. Miongoni ya ovu ni hii kucheka ambayo kwamba ya ovyo ambayo haina maana, na ukimaliza kucheka tena hata unajishangaa ulikuwa ukicheka nini? Subhanallah. Kwa hivyo ikhwatal iman, tuchunge kucheka sana, sababu kicheko ambayo kwamba imekatazwa katika hadithi kama hii ni kicheko ambayo kwamba haina faida ndani yake. Naam, sababu inaleta ubaya, inaleta nyoyo wako iwe meusi, waliyadhu billah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akichekesha masahaba yake ridwanullahi alayhi, pamoja na yeye alikuwa anawasherekea mashida zao, alikuwa akisherekea Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo yao mengi ambayo kwamba huzuni. Pamoja na hiyo alikuwa anacheka sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kicheko ambayo kwamba ya Kiislamu ambayo umeshangaa kitu umecheka haikataliwi, lakini kicheko ambayo kwamba haina maana biidhnillahi taala tujiepushe nayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha wallahu a'lam wa akram wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إخوتي لم أطق يا أمة الخير والتقوى، لله ثم لك الشكوى، فالنيجر اليوم قد صارت على لظى الجوع لا تقوى. يا أمة الخير والتقوى، لله ثم لك الشكوى، فالنيجر اليوم قد صارت على لظى الجوع لا تقوى.
عثى بها الفقر مجتاحا ولم.